Mambo safi. Wewe shoga yangu, tangu umekuja hapa na kuona unaosha vyombo wewe, unafua wewe, kufagia wewe, asubuhi asubuhi mtoto wa kike umeamka unafagia, unafanya usafi. Mimi hadi nakuonea huruma, yaani naona unateseka, unateseka mpaka naingiwa na imani mimi, yaani nakuona kama mdogo wangu vile. Hivi unajua huyu mwanamke huyu muhaya huyu ni mvivu, hafanyagi kazi. Akiamka akianza kufagia uwanja kuanzia asubuhi mpaka jioni, atafagia kidogo ataacha, atafagia kidogo ataacha. Sasa mimi nakuhurumia kwanza, nachotaka nikwambie jinsi ulivyo mzuri hivyo, unaonekana mashallah, mtoto una rangi nzuri, inavutia, inapendeza. Mimi kuna sehemu nataka nikupeleke ukafanye kazi za ndani, utalipwa mshahara mkubwa kuliko hata huu unaopewa hapa. Uko tayari? Kwanza nisiwe najilamba maneno yote hapa. Wewe nani yako?
Hamna bana.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Lydia.
Lydia. Sasa Lydia, niambie basi wewe nani yako, na wewe si kana bwabwaja tu hapa, kumbe ndugu yako.
Haya sawa, ilikuwa hivi.
Niambie Lydia.
Hey! Mimi kwangu sikukiona katika mpenzi. Jamani. Hivi umemsikia mzee Chaku huyu alivyokuwa anajiongelesha? Umemsikia lakini alivyo mpelelezi wa maisha yetu.
Kumekucha.
Nakuuliza, sio kumekucha, ndio kumekucha na makucha yake. Unapataje ujasiri wa kumuita mtoto wa mtu jamani? Eti unamuuliza, unaitwa nani? Unafanya vitu gani? Wewe vinakuhusu nini?
Umefika
Alafu mzee Chaku, hawa ndio wale watu unakuta anashawishi mfanyakazi wa mtu.
Hey,
Anamwambia nikupeleke kwenye mshahara mzuri, anaenda kumtesa mtoto wa watu.
anamtolosha.
Anataka kumtorosha sijui ampeleke wapi? Anakuhusu huyu.
tena, uishie hapo hapo. Kwa taarifa yako, mimi nimekuja hapa kuongea na ubinti, nilikuwa namuuliza jina lake, naishi naye ndani simjui, akianguka huko akipata matatizo ghafla, watu wanakuja hapa naniuliza jina lake nani simjui, inahusu makosa.
Tokea anaishi na mtoka, anaishi na nguruwe. Kwamba linamtokea tusimsaidie. Mkutaila mimi naweza nikakupasua pasua.
Hey, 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 hey.
Ninakupasua, unampasua
Ah,
Ndani, ndani.
nguruwe.
anaweza muangalie vile
Ndani, ndani, ndani.
Hadi ana
leo unamtesa mtoto wako hapa, unaweza
Ni wa kwako.
Ingia ndani.
Niache kwanza nimfundishe adabu.
Taki fujo. Come in. Move ndani. Mimi si mlinzi, nitavunja mchula chula yote.
kwenda huko watu, mtu mwenye kazi kumfanyisha mtoto wa watu kazi kama mbwa manunu, we mbwa we masepeto wa manunu, nenda huko.
Dada, basi basi, ingia ndani. Basi hamisha.
Ah, kimbelembele cha nini wewe mwanamke wewe?
Kwako kimbelembele.
Ongea na mwanamke wako nitamfumua huyo. Kwanza kwa taarifa yako, mwanaume wako alishaniambia wewe una ukurutu, kazi kujikuna kuna tu. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui.
Unajikuna wewe na maziwa kama nani?
Ulikuwa unaongea na nini? Ujumbe kuhusu mimi na wewe nilivyokubaka.
Sijawaambia.
Nisikize kwa makini sana. Tuliza akili yako. Mimi natisha. Mimi mchawi. Naweza nikakuroga muda wote. Mimi nakula chungwa lile na meza hadi maji yote yale. Alafu naligeuza. Nikigeuza nafanyeje? Nakula kitu gani? Nakula zile nyama za ndani. Mimi mzee Chaku. Kuwa makini. Asa kesho nakupa nauli uende kwenu, usije ukaniharibia hapa. Mimi naitwa mzee mshenzi au mzee wa ovyo, nitakuharibia. Mimi nina hela, unaona nyumbani kaya tope, napenda mimi mwenyewe, lakini nikageuza muda wote ikawa tofali. Kuwa makini, okay? Haya, unaweza kuosha vyombo vyako. Subiri kwanza, weka mfuko chini. Sikiza ng'ombe kitu, usije unaondoka.
Ndio.
Naomba sikiza kwa makini sana, sikiza kwa makini. Unaonaje ukanipe mara mwisho mwisho? Eh?
Hapana.
Sasa hapa na kitu gani? Angalia, unaona hii nauli nitakupa hii. Hata kama sijakuga nauli mimi utafika. Unagoma. Sasa mimi nikakuloga. Nikakupandisha juu hapo ukanazunguka tu hapa kama dambu. Mwizi miogo mimi pale ananijua. Alikataa kunikopesha miogo. Miogo ikageuka mawe. Mimi natisha.
Twende. Dakika mbili tu.
Hapana.
Hapana nini? Utakupata nauli. Eh? Twende ndani.
Hapana.
Sasa wewe ndani. Wewe. Sasa ulikuwa unaogopa nini? Ulikuwa unaogopa kitu gani? Mimi tushafanya mara tatu hii mara nne unaogopa nini sasa?
Ewe babu ulichonifanyia.
Mimi sio babu yako. Naweza nikamjukuu kama wewe. Mimi na jukuu zangu wako mbali huko. Wengine uko Marekani, wengine uko China. Au twende mara mwisho. Sasa naomba nisikilize kwa makini. Hapa usirudi tena. Shika nauli. Sasa utakuwa ni mautamu kitu gani? Wewe vipi? Na niangalia, utaniangalia sana. Ni mula.
Ndio hivyo naongea.
Na mimi nishakwambia.
Kuanzia leo sitaki, nisikize mama.
Na mimi nishakwambia.
Sitaki kesi yoyote inakuja hapa uamue wewe.
Nitaiamua. Kwanza wewe mimi naona, hebu ngoja kwanza. Maana mimi naona wewe unanichezea. Hivi nataka nikuulize. Wewe ndio mwenyekiti. Wewe haupo, mama mwenyekiti amui kesi.
Sasa mama, hilo ni kosa kisheria kwa sababu mimi kama mwenyekiti ofisini kupo. Mtu kaja na mambo yake aje kule, sio unaamua wewe.
Kwanza mimi wewe nataka nikuulize. Mtoto wa mbwa,
Mbwa,
mtoto wa nyoka, mama wa mbwa,
nyoka, mbwa.
mimi mama wa nani? Mimi mama mwenyekiti.
Mama nisikize vizuri. Kikatiba mimi ndio mwenye majukumu ya kuamua kesi. Kama sio mimi, katibu wangu kule ofisini, sio nyumbani.
Ngoja nikwambie. Mimi kesi nitahukumu na makatibu wako wapo na mirungula nitachukua kwa sababu wanakuja wenyewe hapa kukufuata wewe.
Sasa
Kama wangekuwa nataka mwenyekiti makatibu ndo amue, ungekwenda kule kule ofisini. Kwa nini wanakuja hapa kwako?
mama, atakayekuja yote anisubirie mimi, kama kalikosa aje ofisini. Usifanye lolote, sawa?
Nenda bwana wewe, mimi nitaamua tu akija ukiwa sikia nitachukua.
Toto hilo. Toto la kihaya. Kono kono, guu guu. Afu mnajifanya mmesoma nyie. Sema tu Mungu kujalia tu hapa. Likomwe ingizo kidogo tu basi hata mvua ikinyesha uloi. Toto we. Ah, shida.
Sasa kuna eneo mzee unapiga kijogo, unapiga mchuchumio style, piga kijogo style. Yaani unawachanganya, kuna kodi zao namna gani hivi unakuwa unawachanganya mpaka asubuhi wanalala wako hoi, umeona?
Ka Mungu akujalie naye nyonyo nyonyo. He. Bonge la dodo. Hatari. Kaisiki. Kaisiki. Mimi kukufagilia kote kule. Kumbe naongea peke yangu hapa kama mwendazimu. Eh?
Lakini si umeishaoga?
Ndio kuga nishaoga. Sasa kuongea kote kuna kusifia tu haya iko hivi mzuri, kono kono gugu. Kumbe naongea peke yangu. Wewe yanaingilia kwa yanatokea Mbagala, eh. Eh. Pua bwiku katundu za choo. Alalaga. Unangaa unijui. Mimi ndo mzee chako. Domo kako na godoro. Nakwambia tu mzuri.
Mbavu mkubwa huyu. Asokuwa na akili. Watoto kama hao unawazaa wana hataki kwa sababu gani? Wewe Jeba. Jeba, upo?
Sasa mkubwa ndio kutaka saula.
Ah, twende.
Sasa ndio ndio kutaka saula nini?
Twende. Sikutaki.
Oya mkubwa mzikua, unajua mkubwa. Oya mkubwa ndio dola unajua. Wewe sasa nini yani mkubwa sema mkubwa siku mbili tatu zote kulipa laana tu yani.
Nenda huko, nenda. Toka. Nenda. Ah, chumba changu nakifunga, toka.
Sasa kwa mkubwa sasa kesho lako unalifunga vipi na mabadiliko yako?
Sikutaki tena kukuona. Wewe mtoto aina gani wewe? Eh? Ah, twende. Toka, sitaki kukuona, toka.
Hata mkubwa anataka kwa kuingilia wewe usina.
Sitaki kukuona. Wewe huna adabu. Umeenda kusoma nani South Africa huko? Umeoja hapa na nani na cheni zako na eleni zako. Mimi hapa nafanya shughuli za watu. Na nunua vijora mama vitenge kama hivi hapa navaa. Wewe unataka kuoa mtoto aina gani? Kwa sababu wewe unajifanya wewe ni profesa wa mapenzi. Sawa mwanangu? Sitaki hata naomba uondoke Jeba. Ah, ondoka, sitaki hata nikuone.
Uone kama nilimalima ninukiwa tunafanana naye. Ah?
Mimi sitaki bwana, ondoka, ondoka bwana, ondoka.
Niko mitatu.
Mimi sitaki.
Wewe mkubwa dingi angekuwa hapo ungenifanyia mambo kama haya.
Ningekufanyia tu kwa upumbavu wako unaofanya, nenda tu, sitaki.
Wewe mkubwa nani?
Sitaki, nenda, nenda.
Oya chunga.
Wewe.
Oya chunga basi nikupande kidogo.
Vipi man?
Godi.
Makao.
Ah, fresh sema sio baridi sana wala nini unajua.
Nini shida tena mwana?
Nienda mpaka zangu za blend ninasoma zero kabisa yani. Unajua nini? Hapa leo kuna michongo fulani hivi kama haijakaa sawa sawa yani unajua. Mimi nataka kuchomoka pale leo afu na kwa cheki mageto mageto nini. Yaani chongo mitatu na mtafuta geto fulani hivi la unyama unyama yani. Wewe vipi geto kwako mimi chiki mitatu sasa nikastay siku mbili tatu.
Ah, kule geto kwangu uchawi mwanangu. Si unajua tena kule niko nyumbani kwa bi mkubwa alafu niko na madogo kule. Oh, uongo kule.
Ah. Chiki mitatu mwanangu nakuuliza zote hizo bado na stay kwa mkubwa.
Ah, ndio hivyo mwanangu, si unajua tena ndo nasikilizia nini hapa michongo.
Baridi basi wewe mimi nisangai mbele kwa mbele huko. Mimi natafuta mageto sasa hivi yani. Nikipata geto sehemu fulani hivi geto la unyama nitakuwa na stay hapo vipi? Sasa hivi nataka nichomoke pale huko nini nitafute geto sema ndio sielewi yani chiki mitatu hapa nitapata wapi geto yani lakini unyama unyama nini sijui.
Haina noma mwanangu.
Sema nini chuga?
Oa.
Chiki mitatu nige jero basi.
Ah, jero sina mwanangu.
Fosi mwanangu chuga. Tenga mbili.
Sema wewe mwanangu, ngoja nisikukazie.
Au sio?
Wewe mwanangu sana. Shikia hii basi mwanangu.
Ah.
Itakusave mwanangu.
Unanipa tenga mbili au sio?
Kwa hakika mwanangu.
Wewe ndio mnyamwezi mwanangu.
Baridi.
Ukisikia mwana wa kufa na kuzikana ndo wewe.
Unyama.
Baridi sana chako changu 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 vipi chuga? Wewe ndio unyamwezi mwanangu.
Poa poa mwanangu. Haina noma.
Chuga.
Eh, karibu.
Sasa hivi.
Salama kwema?
Kwema. Jamani. Hii mbona unanikazia sura na wewe Chuga?
Eh, nikudumia nini?
Jamani, nilikuwa nasemaje?
Eh.
Kuna siku nilikujaga hapa nikakuta kuna mkaka amekaa hapo yuko anaongea mambo ya kubinyana.
Ah, yule mzee wa mbinyano yule. Ah, yule mwanangu sana yule katoka hapa sasa hivi ameenda kutafuta chumba mitaa ndani ndani hapa.
Huyu hapa sio. Kwani yule hana pa kuishi?
Eh, anaishi kwa bibi mkubwa wake ila kuna mambo hayajakaa sawa kule. Ndo ameingia mtaani anatafuta chumba huko sasa.
Anyway, sasa akija umwambie hivi. Kuna ile dada alikuwaga amekuja hapa siku moja. Kule kwake kuna chumba. Yaani kule kwetu kuna nyumba ya udongo lakini ndio tunaifanyia kuijenga tuiwekee tiles mpaka juu.
Ah.
Lakini iko kwenye makarabati. Kwa hiyo akija umwambie aje aulizie kwa mwenyekiti huko akifika aulizie kwenye kijumba cha udongo.
Eh. Eh, sawa, akija nitampanga hivyo atakuja.
Sasa Chuga, nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja.
Eh. Eh, karibu.
Na ni nani nikopeshe sukari robo.
Wewe sina kudai nusu na robo wewe.
Jamani Chuga. Sasa nusu na robo si ndio ukiongeza robo ndio inakuwa kilo moja, unakuwa unanidai vizuri.
Yaani wewe ushindwe kulipa nusu na robo alafu ndo utaweza kulipa kilo moja kweli? Lipa kwanza deni alafu ndo nakukopesha tena. Sawa?
Hadi jamani, hadi mtoto mzuri unamkazia kama mimi.
Hatukopeshi sukari, hebu ondoka huko.
Jamani, ndio maana uoi hadi warembo kama sisi.
Ondoka huko bana.
Hadi mapiskali unawakazia hivyo sio vizuri.
Nenda huko wewe. Sije ukanirudisha Arusha na miguu.
Oh. Ulishani iwe. Kunjani ma. Oh, chiko mitatu vipi ni aje? Ah?
Freshi. Mambo.
Baridi barafu. Sema nini?
Kuna mwanangu pale dukani nini chiko mitatu nini akaniambia kuna manzi nini anakutafuta akanielekeza michocho nini nitimbe hapa. Ah?
Hii ni mimi nilivyokuja ile siku ile nilivyokuona pale dukani. Nikawa nimekupenda. Sasa nilivyokupenda lakini nikawa nimekupenda tu ulivyokuwa unaongea.
Au sio? Mr. Bidinyano kashanichana kila kitu nini kachika mitatu kasema ngoja nitimbe hapa. Unanipangaje yani? Ah?
Nikaenda leo nikaenda kumuulizia ili nikusalimie. Akasema nilia anatafuta chumba, huko anatafuta chumba, nikamwambia akija umwambie huko kwangu nina chumba.
Ah? Kwa kuchika mitatu nini hapa ndo kwenye pagari lako au sio?
Hamna, yani hapa inakuwa kama vile ni pagara kwa sababu tunataka tuweke nanilii tiles kwa juu. Lakini kule mbele inakuwa iko vizuri, unaweza ukapigia hata picha.
Kwa kuchika mitatu nini ndo mna mbonje humu ndani au sio?
Tuweke tiles mpaka juu.
Sio kuchika mitatu nini kama nimekanyaga baridi tu. Kwa hiyo space nini ya kutulia hapo ipo baridi.
Kuna chumba naenda kusafishia kama self container humu unakuta kuna chumba alafu na godoro humu humu.
Baridi kwa kuchika mitatu ndo kuna maalum nini humu ndani nini ya kujiachia baridi tu.
Nakupangisha lakini akija mme wangu na hii maana mimi niliolewa bahati mbaya. Akija mme wangu utamwambia kwamba nilipo nani ulilipa 5,000 kwa mwezi, alafu mimi nina 20,000 kangu nitampa. Nitamwambia wewe ndio umelipa, sawa?
Ah? Kwa utakuleta mapiga mamilio nini? Hapa kuchika mitatu hapa kuna stima.
Ndio vinini stima?
Ah, chiko mitatu nini maumeme nini hapa mamoto nini kuchomeka mafoni machaji nini kwa chia sound.
Umeme upo, tunatoaga umeme kutoka kwenye tenki la choo tunavutaga waya.
Ah, kwa chiko mitatu nini natumia mfumo wa biogas.
Ndio biogas nani biogas.
Baridi basi nionyeshe maroom nini mageto tuyaone. Tu zetu basi.
Nani ukae hapo, kaa hapo. Kule nenda kufanyia usafi, usije ukanidondokea na vumbi. Kaa, kaa.
Sio chiko mitatu sana chomesha mahindi nini baridi chap chap basi.
Hamna haraka, kaa hapa.
Ah?
Haraka haraka kaa.
Yo. Kujani ma. Wena we. Wena we. Kujani ma. Tieni wagamba tieni. Tieni wagamba tieni kusogo. Tieni wagamba tieni kusogo. Tieni wagamba tieni. Ayo. Tieni wagamba tieni. Kujani ma. Korea. Piano waita piano. Piano cheza piano dance. Piano dance piano dance. Kujani ma.
Wewe.
Tieni wa.
Baba.